Elfu mbili na ngapi?
2000.
2000. Na leo ni 2010 na ngapi?
Na saa 17 years.
Ni miaka mingapi? Na mlitakiwa muyaendeleze baada ya muda gani?
Tunatakiwa we are within the cycle.
Kwa mujibu wa sheria.
We are within the cycle.
No, I'm not talking about the cycle ya sisal. Nasema unapochukua shamba kama mwekezaji unatakiwa uliendeleze ndani ya muda gani? Kwa ile asilimia unayotakiwa kufanya.
Mheshimiwa Waziri.
Lakini nyinyi mmesema 100% umeendeleza, wakati kwenye ground haiko 100%. Maanake tayari hapo umeshatudanganya. Na tusingekuja site tusingeweza kujua hayo yote unayoyasema wewe.
Mheshimiwa, kwenye large scale development yeyote huwezi kudevelop 100%, lazima kuna
Sasa kwa nini uandike umedevelop 100%?
kwa sababu ni ya kwetu na inatumika.
Na, mzee, sio mzee, mimi mzee na kwa ruhusa yako mkuu. Kwa ruhusa yako mkuu.
Endelea. Eneo lako kwanza, hili ni kazi yako pia.
Mimi naomba mzee, naomba uwe mkweli, naomba msimsumbue Mheshimiwa Waziri. Mimi niko namlinda Mheshimiwa Waziri. Sikiliza anayosema na jibu majibu tu sahihi kwa tunachoona, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Waziri yuko site na anaona na yeye ana akili. Kwa hiyo mjibu tu kwa jinsi ana, kwa sababu tu kule umesema imetumika kote hapa na tumekuja hapa tukuta hapajatumika, ukasema hii ni unsuitable kwa ajili ya kilimo cha mkonge.
Cha mkonge.
Umesema hivi, sijamaliza kuongea mzee, naomba kuwa makini sana na mimi nani mzee.
Nikakwambia
Umesema ni unsuitable, lakini kwenye document za Mheshimiwa Waziri hiyo haionyeshwi, maneno hayo hayakuna na 100% maana yake ni kwamba na yote ambayo mnasema ni unsuitable.
Maendeleo 100.
Kwa hiyo ungemwambia mapema kwenye document zako kwamba hii ni unsuitable Mheshimiwa Waziri, hatujaendeleza sababu ni unsuitable kwa ajili ya sisal.
Sisal.
Kwa hiyo sisi tumefanya 1 2 3 4 5. Hata waziri asingechoma mafuta kuja kuhakikisha huku. Subiri mzee. Hapo naomba mvumilivu mzee wangu, kama sina kuvumilia.
Kwa hiyo hiyo ndio hamjaitumia vizuri.
mimi naitwa Ndekirwa Lewalo Nyari, meneja ninayoshughulika nasimamia mashamba yote ya mkonge ya Mohammed Enterprises. Kwa hiyo ripoti ninayowapa ni sahihi kabisa, hamna mtu mwingine ambaye anaweza kupata ripoti sahihi kuliko hiyo.
Sogea.
Naitwa Yasini Waziri, kijiji cha hapa Kasiga, wilaya ya Korogwe vijijini, mkoa huu wa Tanga. Labda changamoto ambazo zimezunguka hili eneo letu la mkonge, hatuna maeneo ya kulima, yametuzunguka sana, na pia hata tuwafugaji sisi, ng'ombe haziwezi kuja huku kwa sababu kuna mkonge wa watu, huwezi kuingiza mfugo kwenye maeneo ya mkonge. Hizo ndio changamoto ambazo zinatuzunguka hapa Kasiga.
Labda sasa nini ambacho unaweza ukaiomba serikali?
Serikali labda ingetusaidia labda kumshauri huyu bwana atupe eneo kidogo, kwa sababu hata tunaweza tukajenga hata huku. Serikali tusaidie kwamba kuna maeneo kama haya mnavyoyaona hayana mkonge bado, sijui watapanda mkonge au la. Waziri, wewe mwenyewe unaiona hii hali, labda eneo lao lote hili labda ni la kwao, lakini bado hawajapanda mkonge.
Swala la msingi hapa mimi nilikuja kwanza kujiridhisha na taarifa ambazo tuko nazo kiofisi, kuweza kujua taarifa tulizopewa ni sahihi, na ndio maana tumekwenda shamba moja baada ya jingine kuona maendelezo yake, na kwa uhalisia wake na kulingana na kumbukumbu, taarifa tulizonazo sio sahihi zilizoletwa kwa maana kuletwa ofisini. Kwa cha msingi ambacho tunafanya sasa ni kuthibitisha kile ambacho kiko kwenye ground, na ndio nilivyokuja, na ndio maana unaona mahala pengine kuna watu wamekaa kwa kipindi kirefu, na kutokana na makabidhiano ya rali yaliyokuwepo na huyu wa sasa, hawa watu walitambuliwa kuwemo toka mwanzo. Kwaona kama wako siku zote na wamejenga makazi yao ya muda mrefu, na mwekezaji hatumii, leo ni mwaka wa 18 haujatumika, tuko 2018 toka 2000 walivyopata. Manake hawa watu ni wakazi halali kwenye maeneo yao kisheria, na wanatakiwa wamilikishwe kwenye maeneo yao, kwa sababu tayari hata mwekezaji amesema hajawadistabu na wala hata wadistabu, kwa sababu wakati anakabidhiwa amewakuta wapo. Manake ni kwamba kukaa wananchi bila kupimiwa, kukaa bila kuwa na hati, na sisi kama serikali tunataka kuwawezesha wananchi waweze kumiliki mali zao kwa kutumia majengo yao. Watafanya shughuli zingine za kiuchumi, watatumia kwa dhamana, watakopea benki. Kwa hiyo tutakuwa tumewasaidia pia. Kwa hiyo la msingi hapa ndio nilikuwa naagiza mkurugenzi afanye shughuli ya urasimishaji kwa hawa watu wote, wakae kwa raha bila kukaa kama vile bado wamebanwa kwenye maeneo yao. Hilo ndio la msingi ambalo kama serikali tunalizungumza. La pili, kwa yale maeneo ya mashamba ambayo tumepita, Tunakwenda tutaiweka taarifa yetu vizuri, kwa sababu tayari tumeshaona halitumiki lote kama lilivyo, kama inavyostahili. Kuna sheria zimekiukwa pale, ili tujue ni hatua zipi zinakwenda kuchukuliwa. Taarifa kamili tutaitoa na tutaitangaza kwenye vyombo vya habari.
Ehe, wewe
Mimi nikiwa mmoja wapo mfanyakazi wa Mohammed Enterprises, sina hata kiwanja. Kwa hiyo nafurahi sana waziri kuzungumza swala kama hili.
unaitwa nani?
Naitwa Hussein Juma.
Naitwa Bakari Selemani Mtawazo, mkazi wa Mazinde. Tunashukuru kwa ziara ya waziri kuja kutembelea shamba hili, kwa sababu shamba hili kwanza lenyewe ni chafu. Sehemu ambazo tumepewa zitatusaidia sisi kama vijana ambao tunakuwa hatuna viwanja, kwa hiyo tutapata maeneo mazuri kwa ajili ya kujenga.
Hata kulia mkulima zungumza.
Yaani
Vipi, na wewe ni mkulima wa shamba?
Mimi ni mkulima.
Ndio.
Kwa taarifa hii uliyotoa, kwa kweli nimeshukuru sana, ninafurahi sana kwa sababu kama sisi tumeporomokewa hapo na maji yametoka mlimani kule yakaja yakatubomoa, tunaishi hapo kando kando tu ya nani, yani hili ni korongo, majumba yetu yako kama hivi. Sasa kwa kweli tunaumia sana tunapoona maeneo kama haya, labda tungeweza kuyapata kama jinsi ulivyoongea hapa ndugu mtangazaji, sijui mtangazaji ni waziri.
Waziri hajui.
Basi yani nimefurahi, nimejisikia vizuri sana yani nimejisikia nashindwa hata na kuongea yani.
Ninachokuhakikishia serikali ya awamu ya tano, na siku zote Mheshimiwa Rais anasema yuko kwa ajili ya wanyonge, kuwajali wanyonge.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na nyinyi hapa mnazo haki zote kulingana na sheria za nchi hii. Ndio maana nikasema muwe na amani, kwa sababu serikali yenu inawajali na tunahitaji kila Mtanzania aweze kufurahia nchi yake, si ndio?
Sawa.
Ndio maana ili eneo tumesema mtarasimishiwa, mtapewa hati, kila mmoja atakuwa na usalama miliki yake, na utajua mipaka yako iko wapi.
Sawa kabisa.
Kwa swala la kujenga tena, habari ya kuporomokewa halitakuwepo, kwa sababu ni eneo lako, itabidi ukae kwa raha.
Sawa sawa.
Ile ulikuwa unashindwa kurekebisha kwa sababu unajua bado uko kwenye kifungo.
Ni kweli kabisa.
Sasa hauko kifungoni, uko kwenye eneo ambalo ni rasmi kwako. Na mmesikia wenyewe wamesema ile eneo hawana tatizo nalo, ni kwa sababu walishakabidhiwa kwamba kuna watu. Sasa lakini mlikuwa bado ni wafungwa, kwa sababu huwezi kupimiwa, huwezi kuwa na hati.
Ndio.
Sasa hivi tunasema mkurugenzi huyu hapa, tunasema wawarasimishie, kila mmoja apimiwe kipande chake, apate hati yake, aweze kuitumia kwa shughuli za kimaendeleo. Sawa sawa. Uwe na amani, usilie.
Nashukuru sana.
Naona kama unataka na wewe.
Asante, asante.
mkurugenzi, baada ya maagizo haya ya Mheshimiwa Waziri, labda
Sisi kwa kuwa tumepokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa Watanzania wote na hasa Watanzania wanyonge. Sisi tumepokea maagizo, tunaenda kuyatekeleza mara moja. Ili eneo ni la wananchi, ili eneo ni la wananchi, tutalirasimisha, tutaifanyia kazi pamoja na zile eka 12 walizozidisha kule.
Maeneo ya shule yana utaratibu wake, yana vipimo vyake. Tunapozungumzia habari ya
ni pamoja na Mombo.
Ni pamoja na Mombo.
urasimishaji kwenye maeneo yale, lazima na eneo la